Mmeuona moyo wa wajukuu zenu, mmeuona moyo wa watoto wenu. Kwa hiyo hebu maombi yenu na kilio chenu kitakuwa cha muhimu sana machoni pa Mungu, mkiwa mnawaombea vijana hawa, mkiwa mnawaombea walimu hawa, mkiwa mnawaombea wale uongozi wa shule hiyo, management yote muiweke mikononi mwa Mungu. Sijapata kuona shule kama hiyo, nadhani ilikuwa ni shule ya mfano, na nimeona jinsi ambavyo walimu mmeshikamana, mnafanya kazi kwa timu. Hili ni jambo la muhimu sana. Unaona jinsi ambavyo mnaheshimiana, mnathaminiana ninyi kwa ninyi. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni unayeishi mahali pa juu na kutawala, wewe ni Baba wa wote wenye mwili. Wewe ni Mungu uliyejaa upendo na huruma ya pekee sana. Kwa hakika Baba, umeweka upendo wako ndani ya wale watu wanaoita jina lako. Umeweka moyo wako wa huruma juu ya watoto wako ambao wanakubali kuliitia jina lako katika roho na kweli. Kwa maana andiko lako linasema, dini iliyo safi isiyokuwa na taka mbele za Mungu ni kuwajali yatima na wajane katika taabu zao, katika dhiki walizo nazo, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa hakika Baba, tumeona kazi ambayo umeianzisha ndani ya mioyo ya watoto hawa, kazi ambayo umeianzisha ndani ya mioyo ya walimu hawa na uongozi wa shule ya MZUMA. Baba, asante kwa sababu ya uwezo wako na katika nguvu zako. Sasa Baba, nakuja mikononi mwako, vijana hawa na wakabidhi mikononi mwako. Ni vijana wadogo Bwana, lakini wanazo ndoto na mipango ya pekee ambayo umeiweka ndani ya maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo ninawaombea uwasaidie katika masomo yao, shetani asije akaharibu ndoto zao, lakini Mungu uwe pamoja nao, wasaidie Bwana katika kujifunza kwao. Baba, wajifunze, wape hekima, wahekimishe Mungu wetu wa mbinguni, ulinde afya zao, uwalinde hata wazazi wao na walezi wao kule wanakotoka. Baba, ukapate kubariki familia za wazazi wao. Naiombea shule hiyo na uongozi wote. Baba, naomba ukabariki shule hii, ubariki management yote, ubariki mkuu wa shule pamoja na walimu wenzake wote, na hata mfanyakazi yule wa mwisho, hata wale wanaofanya usafi mahali pale, wanaotengeneza mazingira mahali pale. Baba wa mbingu na nchi, ukapate kuwabariki mfalme. Angalia walichokifanya, ni kitu ambacho kimegusa maisha yetu, kimegusa maisha ya watu wengi. Na hata hawa vijana watakapokuwa wamepokea zawadi hii, Baba wasaidie kutafakari ukuu wako. Baba wasaidie kutambua ya wewe Mungu mwenye rehema, mwenye upendo mwingi mno, wakazidi kulipenda jina lako, wakazidi kutumikia wewe kwa uaminifu wako. Nasema asante mno kwa sababu ya wema wa fadhili zako. Baba, tuna mambo mengi ya kuleta mbele zako, tuna mambo mengi ya kushukuru mbele zako, lakini acha e Bwana Roho Mtakatifu mwombezi wetu aendelee kutuombea mbele za Baba yetu, kuleta shukrani za mioyo yetu mbele zako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.